وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله.
لا إله إلا الله. صلوا على النبي.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
لا إله إلا الله.
ولا تطع الكافرين والمنافقين. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله.
Naam fundi. Allahu Akbar. Ndiyo fundi. Allah akulipe. Jazakallahu khaira. Watawakkal ala Allah.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Jalalu. Subhanallah.
والسماء والطارق. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
Asante fundi, asante fundi.
فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من
Yeye amesoma bayati lakini akapata sauti ambayo wenzio wote hawakupita saba. Na ni makamu ya mwenyewe Abdul Basit Ibn Abdul Samad. Makama zake alikuwa ndio hizo saba. Watu wengi siku hizi hawazijui hizo sauti. Na akapita pia na Hawandi, kisha akaja kwenye Rasdi, mwisho akaingia katika Sika. Lakini katika wasomaji wa Sika yeye ndio kaitendea haki ile Sika. Maana Sika ziko namna nyingi, ziko na furuu zake. Kuna Sika ambayo ni Huzam, kuna Sika ambayo ni Mishenaz, na kuna Sika ambayo ni Sika Majnun. Kule Tanga tunaita Sika Bagamoyo, yani Sika ya Kiswahili. Ikipitwa hiyo shekhe hela ikae mfukoni. Si umeona Shekhe Isa ametoa hela 10 imetoka pale. Ni ile Sika Bagamoyo ambayo tunaita Sika Majnun. Mwenyezi Mungu ambarikie. Ni msomaji wa mwisho tunamalizia. Badala ya huyo hakuna msomaji mwingine wa Qur'an zaidi ya kumalizia upande wa mawaidha. Badala yake ratiba itaelezwa na nini? Ni Al-Ustadh Shaaban Ibn Ramadhan anakuja kufungia katika